Ni katika uzinduzi wa Kiruswa Jimbo Cup 2023 ambapo timu 41 za soka wilayani Longido mkoani Arusha zimethibitisha kushiriki mashindano hayo ya kombe la Kiruswa Cup 2023, ambapo Dr. Steven Kiruswa, mbunge wa Longido na naibu waziri wa madini, amesema lengo hasa la michezo hii ni kuwajengea ukakamavu na kuibua vipaji kwa vijana ambao vipaji hivyo vitakuwa ni hazina kwa taifa. Sambamba na hilo, Dr. Kiruswa amebainisha kuwa kombe hilo litakuwa ni mwendelezo katika wilaya ya Longido kwa kipindi chote atakachokuwepo.
Michezo hii ina malengo mengi, pamoja na kuwajengea vijana ukakamavu, kuwatoa katika kukaa bure, wanabaki wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya au kwenye anasa zingine ambazo hazina maana. Michezo hii inawakeep busy, lakini pia kupitia michezo hii tunabaini vipaji ya vijana wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza wakachukuliwa wakaenda kuchezea hata kwenye timu za taifa au za kimataifa. Lakini pia tunatumia michezo hii kuhamasisha masuala ya maendeleo, kwamba kupitia mipira hii kwanza inawaleta pamoja na tunapata fursa ya kutoa elimu. Kama kwa mfano utaona leo hapa maafisa TAKUKURU wako hapa kufundisha juu ya masuala ya kuepuka rushwa, ubaya wa kutoa au kupokea rushwa. Lakini pia tunatumia michezo hii kutoa elimu kwa masuala ya afya na jinsi ya kujikinga na maradhi ambayo sio ya kuambukiza kwa kuendelea kufanya mazoezi. Lakini michezo hii pia ya mipira hii tunayo wasponsor hawa vijana ni namna nzuri pia ya sisi kama wanasiasa ambao wamewachagua kuonyesha upendo kwao, kwa sababu walitupigia kura hawa. Na moja ya vitu ambavyo vinawavuta watu pamoja na kujengea umoja ni michezo. Kwa hiyo ndio maana mimi naona kwamba hili kombe lazima liwe endelevu kwa miaka yote ambapo mimi nitaendelea kuwa mbunge wa jimbo hili, na hata kama nitakuja baadaye nikastaafu nikiwa na uwezo nitaendelea kuwasponsor vijana tudumisha vipaji vya michezo ndani ya wilaya hii.
Naye afisa michezo mkoa wa Arusha Bi Mwamvita Okelo ametoa pongezi kwa Dr. Kiruswa kwa kuunga mkono michezo kwa kuandaa mashindano ya Kiruswa Jimbo Cup, huku akitoa rai kwa viongozi wengine kuiga mfano huo.
Kwanza kabisa nianze kwa pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa kwa kitu kikubwa alichokifanya kwa kuandaa ligi. Sio kwamba ameiga, yeye tangu amechaguliwa kuwa mbunge tumeona ameanza na michezo. Kwa kweli hii inaonyesha kwamba michezo iko damuni na anapenda michezo na ana dhamira ya dhati ya kusaidia vijana kupitia michezo. Kwa mimi ni shauku yangu kama kiongozi wa mkoa nialike viongozi wengine wafanye hiki kitu. Kwa kupitia hiki tutatengeneza ajira nyingi sana kwa vijana.
Sambamba naye mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Longido Obed Joseph amesema kuwa mashindano hayo ambayo yamedhaminiwa na mbunge wa Longido Dr. Steven Kiruswa na kusimamiwa na chama hicho yamelenga hasa kuunganisha na kuleta umoja kwa vijana ndani ya wilaya ya Longido.
Madhumuni na malengo ya mashindano haya, kwanza moja ni kuunganisha vijana ambao wako ndani ya wilaya ya Longido, lakini pia kuleta umoja miongoni mwetu. Mashindano haya yametusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu hawaendi kwenye starehe ambazo hazina tija, vijana wetu hawaendi kwenye sehemu ambazo hatarishi. Tunatengeneza kombaini ambayo baadaye itakuwa na faida kwenye mkoa, itakuwa na faida kwenye nchi. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa chachu kwa vijana wetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu kila msimu tunaweza kupata vijana ambao wametufanyia vizuri kwenye mashindano ya mkoa. Msimu uliopita timu yetu ya Longido Warriors pamoja na Viwawa walifanya vizuri kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mkoa wa Arusha.
Nao washiriki wa ligi hiyo wanazungumziaje ligi hii na ni kwa vipi wamejiandaa kutoa ushindi huo?
Ukweli tunazungumzia michuano ya Kiruswa Cup 2023. Itakuwa ni michuano mizuri kweli kweli kutokana kwamba timu zina hamu kweli kweli. Zaidi ya miaka miwili sasa hivi hatujashiriki kutokana na changamoto mbalimbali. Mwaka huu timu zina hamu kweli kweli. Kuna timu zaidi ya 40 zilizotokeza kushiriki katika michuano hii hapa ya Kiruswa Cup 2023. Timu yangu kiukweli mwaka huu ni mguu wa shingo mguu wa roho. Yaani tumekuja kwenye hii michuano, japokuwa mimi timu yangu inahusisha vijana wengi, sababu timu yangu mimi ni Boca Junior, ni about youth development. Kwa hiyo ni tumekuja ni kukua zaidi, lakini pia tunataka zawadi pamoja na kuweza kuwa mabingwa wa wilaya hii ya Longido Kwa michuano ya Kiruswa Cup 2023.
Tunashukuru tumepokea mashindano ya Kiruswa Jimbo Cup mwaka 2023 tukiwa mabingwa watetezi. Tuna imani tutafanya vizuri. Ni mashindano mazuri. Tupo vizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Tunamshukuru kwanza, tumshukuru. Ni vizuri na tunazidi kupata vipaji. Tunaamini kwamba ataendelea kufanya vizuri na yatakuwa ni maendeleo, ni mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea kila mwaka.
Katika ligi hii ya Kiruswa Cup ilitanguliwa na uzinduzi wa timu ya Laiboni ya mjini Longido ambayo ilifanikiwa kutoa ushindi wa 1-0 dhidi ya timu ya Namanga Veterani na kufanikiwa kubeba ngao hiyo ya jamii katika ufunguzi wa mechi hiyo. Hii ni Daily News Digital kutokea Longido. Mimi ni Samuel Mbaga.